Diwani wa kata ya Bunju ni nzuri, iko kisomi zaidi, imepangika, ina utaratibu, ina details, kwa sababu tumepita kote huko. Katika sehemu tulizopita, hii ni sehemu ya tatu ambayo imefanya vizuri. Makofi kwa wanabunju wote. Msasani safi, sawa. Mikocheni sio sawa. CCM oye! Kunduchi safi, CCM oye! Kawe sio, Mbezi Juu sio, Bunju safi. Makofi kwa Bunju. Kama nilivyotangulia kusema kwamba ziara yetu ni ziara ya kikazi zaidi. Tumekuja kusisitiza uhai wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia tumekuja kupata maelezo yenye kutosheleza ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Bunju safi. Jambo jingine, wanasema waungwana wanajulikana kwa sura zao. CCM oye! Mtu muungwana hapaswi kusema mimi muungwana. Ukimwangalia tu unasema huyu ni muungwana. Wanabunju wote ni waungwana. CCM oye! Ni watu ambao mnajitambua, sura zenu zinaonyesha mna ufahamu mkubwa. Maandalizi yenyewe mliyofanya hapa yanaonyesha kwamba ni watu ambao mko smart. Lakini kikubwa zaidi, katika kata zote tulizopita tulikuwa tunatuma watu wanakwenda kutafuta chimbo chimbo, wanatuletea information kwamba sehemu fulani kuna shida 1, 2, 3, 4, 5. Na huko tumepita, tumelipua mabomu, tumefukua, yani ni balaa. Lakini hapa mpaka tunafika hapa hatujasikia mgogoro, fitna, majungu. Si kwamba fulani kasimamishwa kuna nafasi ya kujaza ya uongozi kwa sababu ya mgogoro. Hakuna. Makofi kwa wanabunju. Lakini kingine kilichotufurahisha zaidi, kwa kweli sehemu tulizopita huko watendaji wamepata shida. Wauza maduka, wauza wetu wa maduka, wauzaji wa maduka, sababu mwenye duka ni CCM, si ndio? Muuza duka serikali, CCM oye! Sasa wale tuliowaajiri kwenye duka letu, kuna sehemu wameleta shida sana. Muuza duka ana kiburi kuliko mwenye duka, lakini tumeyaweka sawa, tumewaambia ukweli na wamenyoka. Na kuna maagizo mengine Mneke ametoa yanatakiwa afanyiwe kazi, lakini hapa tumetuma watu wetu wachunguze watendaji, si watumishi wa serikali, hakuna dosari. Makofi kwa mtendaji na timu yake yote. CCM oye! Kwa kweli ni kitu kizuri sana. Hatupendi tukifika sehemu tukute migogoro, tunapenda tukifika sehemu tukute umoja na mshikamano na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unafanyika vizuri, ili sisi tuwe na uhakika. Hapa hatuzungumzii migogoro, tunazungumzia maendeleo. CCM oye! Lakini sehemu nyingine ikifika huwezi kuzungumzia maendeleo wakati watu wana shida. Kwa hiyo tunachukua muda mwingi sana kujenga, kusuluhisha migogoro, alafu tukitoka hapa sasa tuje kwenye mambo ya msingi. Lakini hapa tunakwenda moja kwa moja kuzungumzia swala la maendeleo. CCM oye! Nawashukuru sana viongozi wa chama kata hii, muendelee kushikamana na serikali na diwani pamoja na wenyeviti wetu wa serikali za mtaa, kasoro mtaa mmoja huo wa Masiaya pale, nadhani huo tutaufanyia mkakati na lazima tutauchukua, iwe mvua liwe jua, lazima tutauchukua. Lakini changamoto ameeleza diwani kwamba mitaa mingine yote utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, nilikuwa nafuatilia hapa, naweza kusema diwani ametekeleza kwa 80%.
Ya utekelezaji wa nani. Mambo mengi yamekamilika, hili limekamilika, hili limekamilika, hili limekamilika. Lakini jingine lililonifurahisha zaidi zile ekari 8 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ni jambo la msingi sana. Yaani hii ni pointi moja hapo. 2020 lazima tupige bao la kisigino. CCM oye! Naomba diwani litekelezwe hilo. Ili 2020 tusiwe na maneno mengi sana. Tunaeleza haya alafu tunaeleza haya, tunaeleza haya na jamani. Sasa amfanyeni maamuzi. CCM inafanya mambo makubwa na kila mtu anaona. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Bunju nitaizungumzia kila sehemu nitakapoenda kwa sababu mmefanya kitu cha mfano sana. CCM oye! Na hili ninalolizungumza, hata mwenyekiti wetu wa chama Dr. John Pombe Joseph Magufuli, taarifa hizi atazisikia kwamba kuna watu wanamuunga mkono kwa kauli yake hapa kazi kwa vitendo, na hawana muda wa migogoro, hawana muda wa majungu, wao ni muda wa kufanya kazi. Nadhani mwenyekiti wetu katika hili atafurahi sana kwa sababu tumemuunga mkono kwa vitendo. Hali kadhalika hata katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashir Ali Kakulwa atafurahi sana kwamba Bunju kuna maendeleo na watu wanakipenda Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Sasa nakuja kwenye utaratibu, maelekezo kutoka mkoani. Kwanza, Chama cha Mapinduzi tunakwenda kubadili mfumo wa kadi za wanachama wa Chama cha Mapinduzi.